Tusonge mbele. Watoto 11 wenye ulemavu wameponea kifo baada ya moto kuteketeza kituo cha watoto cha Jomo Kenyatta huko Embu kilichoko chini ya usimamizi wa shirika la msaada la Red Cross. Meneja wa Red Cross kwenye kaunti ya Embu, Martin Kagunda, anasema kituo hicho kina wahifadhi watoto 30. Amewahimiza wahisani kujitokeza kuwasaidia kukijenga kituo hicho kabla masomo kurejea baada ya likizo fupi.
Ile kimetendeka ni ati kuna moto umetokea hapa kwa Red Cross branch pande ya Embu, so ambapo tunakuanga na children's home. Ni children's home ya people with disability, that's children with disability. Our home iko na watoto 30, lakini wengi wao sasa wako midterm, sababu wakati wanasoma, wakati wa likizo wanaendaga nyumbani kwa wazazi, na wenye walikuwa wamebaki ni kidogo, au wengine walienda nyumbani. Na moto ilitokea jana usiku at around 3 am, ikaanzia pande moja ya building ile iko karibu na gate. So wenye walikuwa wamelala hapo ndani walikuwa watu 11. Wakati walisikia moto ndiye waliamuka wakapata moto inaendelea, wakaweza kuokoa wale walikuwa ndani na wakatoka. Lakini hiyo moto ilikuwa kubwa na imeweza kuchoma our whole dormitory, imeguza ofisi, imeguza store, so vitanda zimechomeka, nyumba imechomeka, chakula zimechomeka and some assistive devices bado zimechomeka. Ukiangalia nyuma yetu utaona the whole of this building imechomeka yote. So na imechomeka kiasi ya kwamba haiwezi fanywa marekebisho, so itabidi nyumba tuibomoe. So ukifanya estimation, these are millions of money. Usaidizi ilikuja baadaye at around 5 ndiye gari ya moto ilifika na imeweza kuzima ile moto ilikuwa inaendelea, na sasa moto iko chini although imechoma.